الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، نعم leo tupo katika darsa nambari 31, al-atharu alqadima, athari za zamani wa kama makumbusho. Al-atharu alqadima, athari za zamani. Sema fi biladina adiyatun yajibu alaina an naraha. Fi biladina, katika miji yetu, adiyatun, kuna makumbusho. Adiyatun ni makumbusho, yajibu alaina, ni lazima juu yetu, an naraha, tuyaone. Tarauna aljawabina, mnawaona watalii, kula sana, kila mwaka, fi fasli shita, katika kipindi kile cha shita, kile kipindi cha kipupwe kile cha baridi. Fi kathirin min biladi alqutri, katika miji mingi ya vitongoji. Yatanaqaluna min baladin ila akhar, wanaama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, liruyati ashya kathira, kwa ajili ya kuona vitu vingi. Liannaha mufidatun jidda, sababu hivyo ndivyo vyenye kufidisha sana. Haulai aljawabuna, watalii hawa, yatuna Misra, wanakuja katika mji wa Misri, min biladin baida, kutoka katika miji ya mbali. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yaqdi ayaman, wanatumia masiku. Wa baadhuhum yaqdi asabi', na baadhi yao wanatumia mawiki. Fi qat'i at-tariq, katika kukata njia, hatta yasila ilaiha, mpaka wafike huko katika mji wa Misri. Fa idha ja'u Misra, pindi wanapokuja Misri, zaru, wanatembelea dar al-athari al-misriya, jumba la athar la Misri. Athar yale makumbusho ya zamani, kwa wanatembelea jumba la athar la Misri, wal ahram, na mapiramidi, wa dar al-athari al-arabiyya, kadhalika na dar, jumba la athari za Kiarabu, wa kubura al-mamalik, na makaburi ya wafalme, wa ghairaha, na mengineyo. Wa idha faraghu min ziyaratiha, na pindi wanapomaliza kuyatembelea, tawajjahu, wanaelekea ila alwajhi alqibli, upande wa qibla, liruyati ma fihi, kwa kuona yale ambayo yapo ndani yake, min adiyatin muhimma, katika makumbusho yaliyo ya umuhimu. Mithli haikali Dandara amama Qina, mfano wa hekalu la Dandar lipo mbele ya Qina, sehemu hiyo hekalu la Dandar, Dandar jina hilo, amama Qina, lipo mbele ya Qina sehemu. Wa Karnak kadhalika, na hili hekalu la Karnak jina la hilo hekalu. Wa Wadi al-Muluk, na bonde la wafalme, bil Aqsar, lipo katika sehemu hii ya Aqsar. Wa qasri Anas, na jumba la Anas alwujud lililokuwepo bi Uswan, katika hii sehemu ya Uswan. Wa Wadi al-Muluk, na bonde la wafalme, bil Aqsar, lilio katika sehemu hii ya Aqsar. Wa qasri Anas, na jumba la Anas alwujud lililokuwepo bi Uswan, katika hii sehemu ya Uswan. Kwa kadhalika, kama tulivyotoa mwongozo kuhusiana na hayo maneno ya juu, tutakuwa tumesoma ndani ya somo hili: yajibu, aljawabun, alqutru, yatanaqalu, darul athar, alahram, adiyatu ndo makumbusho muhimma, haikalu hekalu, kasrun jumba, jumba la kifahari. Kwa hayo maneno yote tumesoma ndani ya hili somo. Darsa nambari 32, biladu shawati, miji ya fupweni. Biladu shawati, miji ya fupweni. Ashawati ni jamu ya shati, fupwe, fupwe ile ya bahari ya kando ya mtoni nini, fupwe. Kwa ashawati ni jamu, kwa biladu shawati, miji ya fupweni. Fi ayami saifi, katika masiku ya kile kipindi cha saif, kile kipindi cha joto. Yakhruju nnas, wanatoka watu, min albiladi alharra, kutoka katika miji yenye joto. Wayadhhabuna ila albiladi allati, na wanaenda katika miji ambayo yakunu alhawau fiha talqan, inakuwa hewa ndani yake ni safi, yani ipo vizuri safi. Kalbiladi alqaribati min albihar, kama vile miji iliyo karibu na bahari. Mithli Iskandaria, mfano Iskandaria, mji huu ambao katika miji ya Misri. Wa Bursaid, na Bursaid kadhalika sehemu hiyo ismul makan. Wa Rasul Bar, na sehemu hii ambayo inaitwa Rasul Bar. Lianna alhawa albarida, sababu hakika ya hewa ya baridi, yahubu hunaka min albahar, inapiga huko kutoka baharini, ala alardhi, juu ya ardhi, Fayulatifu alharara, inalipoza joto. Talaba Husainu maratan min walidihi, alitaka Husaini mara moja kutoka kwa baba yake, an yakhudhahu, amchukue yeye, ila Iskandaria, kuelekea Iskandaria, fi musamahati saif, katika likizo ya kile kipindi cha saif, kile kipindi cha joto. Liyara albahr, ili aione bahari, liannahu, sababu yake yeye, asha tula hayatihi, ya maisha, ameishi maisha yake yote, fi saidi, katika tambalale, sehemu ya tambalale ile, wala yarahu, na wala hajaiona hiyo bahari. Faadahu abuhu bidhalika, amemwahidi yeye baba yake jambo hilo, idha nala, pindi anapofikia au pindi anapopata, ala darajatin fil akhlaq, daraja ya juu katika tabia, pindi anapofikia daraja ya juu katika tabia. Wa fi akhir sana, na mwishoni mwa mwaka, tamma lahu dhalika, limetimia kwake jambo hilo. Wadhakara walidahu biwa'dihi, na amemkumbusha baba yake ahadi yake. Faakhadhahu, wamemchukua yeye, wasafar, na amesafiri, wa aqama hunaka, na wamekaa huko thalathata ayamin, siku tatu. Wa kana Husein, na alikuwa Husein, yastahimu fil bahr, anaogelea katika bahari, kula yaumin, kila siku, marratain, mara mbili. Wayalabu ala shati, na anacheza katika fupwe, maa amthalihi min alawlad, pamoja na wale watoto mfano wake, amthal min alawlad, wale watoto ambao wanaolingana lingana wale, kwa maa amthalihim, pamoja na mfano wake katika watoto. Wayabnuna min arrimal, na wanajenga kutokana na mchanga, shibha buyutin, mfano wa vijumba. Vile kama wale watoto, chukua mfano kipindi cha mvua kinanyesha, wanachukua mchanga kama wanajenga jenga hivi. Wajmauna sadafa allamia, na wanakusanya chaza yenye kung'aa. Wajmauna sadafa, na wanakusanya chaza, vitu ambavyo vinapatikana baharini, wale wavuvi wanafahamu. Na wanakusanya chaza allamia yenye kung'aa, walhasa aljamil alalwan, na vijiwe vyenye rangi nzuri. Na insha Allah taala tutakuwa hapa, tutakuja kuanzia darsa ya 33 insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.